Wangu mzee Bungara ni katika wazee na waheshimu kama wazee kwa sababu amewasilisha maoni yake, lakini kuna kitu nataka leo niwaambie Watanzania kidogo ili waweze kuelewa katika hili kwamba Bungara amesema kwamba kwenye hivi vyama vyetu vina watu wanaotumika. Kwa hiyo akasema hapa Chadema tu wao ndio wako safi au ndio wamejisafisha. Sasa mimi nataka niseme ukweli wa mambo fulani watu waelewe. Mimi naweza nikakwambia leo kwamba Chadema ndio chama wakala mkubwa wa Chama cha Mapinduzi kuliko chama kingine chochote. Unaweza usinielewe, lakini utanielewa kwa fact hii ambayo nayokupa sasa. Hivyo vyama vingine vyote viko katika ESA. Haujawahi kutokea ushahidi wa moja kwa moja, sawa, kwa hivyo vyama. Lakini Chadema umewahi kutokea ushahidi wa moja kwa moja. Nitakupa mfano. Wakati Tundu Lissu anagombea akiwa Iringa, alisema kwenye hichi chama Chadema kuna pesa chafu sana. Chadema, ila haijulikani hizi pesa zimetoka wapi, ila kuna pesa nyingi ajabu haijulikani zimetoka wapi. Pesa chafu ndani ya chama cha wapi? Cha Chadema. Unaweza kuja na hoja hapa ukasema Bungara amesema kimejisafisha, si Mbowe hayupo, labda Mbowe alikuwa mwingizaji wa hizo pesa chafu, kimejisafisha. Twende kwenye hoja sasa ya mantiki. Bwana Tundu Lissu alitueleza hivi kwamba Wenje, sawa, alikwenda na mtu anaitwa Abdul, mimi sijui, ila yeye alisema hivyo Tundu Lissu, na mnukuu Tundu Lissu sasa. Wenje alikwenda naye nyumbani kwake wakiwa na hela. Hayo maneno ya nani? Ya Tundu Lissu. Walipofika nyumbani kwake wakiwa na hela, kwa mujibu wa Tundu Lissu, kama ni kweli au ni uongo, yeye anajua mwenyewe, akazikataa. Swali sasa, Wenje ambaye anamtaja hapa ni nani? Ndio mwenyekiti mpaka sasa hivi wa kanda ya kanda ya Ziwa, yaani mwenyekiti wa Chadema wa kanda ya Ziwa kwa mujibu wa Tundu Lissu ndio alobeba hizo fedha kupeleka kwa mujibu wa Tundu Lissu. Sasa twende kwenye hoja ya msingi. Huyu mwenyekiti wa Chadema, ikiwa hoja ya Tundu Lissu ni ya kweli, Wenje mpaka leo ni mwenyekiti wa Chadema, wapi Wenje amewajibishwa? Kama Chadema sio sehemu ya hiyo mipango, kama ni kutumika, wao ndio namba moja, mbona hatujaona huyo Wenje akiwajibishwa? Maanake kama ni kujisafisha kwa hoja ya Bungara, tungeona Wenje amefanya nini? Bana wewe ni bado tunakuwajibisha, aidha unafukuzwa wanachama, aidha unapewa adhabu fulani. Lakini mpaka leo Wenje ni mwenyekiti wa kanda ya Ziwa wa Chadema na Wenje hajawahi kuwajibishwa. Aidha Tundu Lissu atuambie yale maneno aliyoyasema kwamba Wenje alikwenda na huyo mtu aliyemtaja yeye kwamba wakaenda na hela, basi aseme aidha ni uongo, ili tuamini Chadema wamejisafisha. Kujisafisha ni kuchukua hatua. Hauwezi kujisafisha bila kuchukua hatua. Yaani mathalani mtu anaiba fedha, alafu watu wanamwona tu yuko pale pale tu, yaani mmembadilisha tu mwenyekiti, lakini yule mwizi yuko pale pale, hakuna hatua yote imechukuliwa. Alafu baadaye unakuja unasema Chadema imejisafisha. Sasa imejisafishaje wakati yule mwizi bado yuko? Ulichojisafisha ni nini? Kwa hiyo Bungara, kwa sababu inawezekana labda na umri, uwezo wake wa kuchanganua mambo, au sio umri, lakini mzee wangu kidogo anaumwaumwa, Mwenyezi Mungu amfanyie pesa apate afya salama. Inawezekana pia uwezo wake wa kuchanganua mambo pia umekufa. Sasa mimi naamini umri ukiwa mkubwa, wakati mwingine hata uwezo wa kuchanganua mambo unaongezeka pia, labda uwe mkubwa zaidi, lakini miaka ya Bungara ni kile kipindi cha busara sana, yaani ni umri ambao uwezo wa kuchanganua unakuwa mkubwa zaidi, maarifa yako yanakuwa makubwa zaidi. Lakini sasa inawezekana na yeye amekurupuka tu, yaani amekwenda resi kama gari bila kutafakari. Kwa hiyo mimi ningeamini Chadema imejisafisha, ingekuwa wale wote ambao walituhumiwa na Bwana Lissu wakati wa kampeni wamechukuliwa hatua, kwa sababu zile tuhuma zilizotolewa ni tuhuma nzito na ni mbaya. Alafu mtu ambaye ametolewa hizo tuhuma nzito na ni mbaya bado leo ni kiongozi. Twende Chadema huku ukanda wa huku Mbeya huku ukanda ule wanaitwa ukanda su, wana ukanda wao kidogo, nimesahau kidogo jina la ukanda ule, Nyanda za Juu Kusini, Nyanda za Juu Kusini. Yule aliyoko kwenye eneo lile ni Sugu. Ni Sugu. Kina Tundu Lissu wao wanaonekana wazi walikuwa Wako pamoja na bwana nani yule alikuwa mbunge wa Iringa mjini, Mchungaji Msigwa. Mchungaji Msigwa ndiye alikuwa timu ya kina nani? Ya kina Lissu. Na ndio maana Lissu alipoenda kule akasema pesa chafu imeingizwa, ambao ule ndio ukanda wote ule kwenye uchaguzi wa kina Msigwa. Maana yake wakituhumiwa kina nani? Kina Sugu. Mpaka leo Sugu ndio mwenyekiti wa kanda ya kule nyanda za juu kusini, mwenyekiti ni Sugu. Sasa huyu Sugu ambaye walituhumiwa na Lissu kwamba wameingiza pesa chafu, bado mpaka leo ni mwenyekiti wa kanda ya juu kusini. Hatujaona Sugu amechukuliwa hatua yoyote. Chadema ni jisafishaji hapo? Yaani kujisafisha ni kumbadilisha Mbowe tu. Yaani kukiwa kuna cheni ya watu ambao kwa mujibu wa Lissu ni wezi, sawa? Kwa mujibu wa Lissu wanachukua wanaingiza fedha chafu, lakini bado wale watu wapo, alafu unakuja kuniambia Chadema imejisafisha. Imejisafisha vipi sasa? Maanake haya ni maneno tu ambayo yanaweza kusemwa na mtu ambaye tafakuri yake ni ndogo, yaani ana uwezo mdogo wa kulifikiria jambo alafu na kulielewa jambo, uwezo wake ni mdogo.
Huoni kwamba Bungala hapa alikuwa kwa hoja yake ameona kabisa kama katika uchaguzi wa mwaka huu vyama vingine kiangalia ACT, CUF, si nini huko havina nguvu, yaani haoni nguvu ile kwenda kushindana na Chama cha Mapinduzi, tofauti na Chadema pekee.
Asante. Kuna tofauti na kwanza nikwambie kitu kimoja. Hata Chadema haijawahi kuwa na nguvu ya kushindana Chama cha Mapinduzi isipokuwa wakati mmoja tu wa Lowassa. Wakati alipokuja Lowassa, ule ndio Chadema ilikuwa na nguvu ya kushindana Chama cha Mapinduzi. Unapozungumzia nguvu, maanake ni kushindana kwenye hatua zote. Yaani ukiangalia hata mapambano ya kipindi cha Lowassa, wakati wanapambana na Chama cha Mapinduzi, utaona ilikuwa ni mapambano makali kweli kweli. Wakiweka mabango barabara nzima makubwa, na Lowassa anaweka mabango barabara nzima makubwa. Wakiwa na wasanii wakubwa, na Lowassa na wasanii wakubwa. Wakileta sijui na Lowassa vile vile. Wakiingia kwenye mfumo na Lowassa umo umo. Yaani utaona kwamba ndio kipindi pekee ambapo Chadema ilikuwa na nguvu za kupambana na Chama cha Mapinduzi. Hata matokeo yaliyotoka yaliashiria kwamba Chadema ilikuwa na nguvu ya kupambana na Chama cha Mapinduzi. Lakini rudia huko nyuma, kuanzia wakati wa Dr. Wilbrod Slaa. Slaa alipata asilimia 27, Kikwete akapata asilimia 61. Sasa hiyo ndio nguvu gani ya kupambana naye mtu ambaye amekushinda zaidi ya nusu? Huwezi kusema hiyo ndio nguvu ya kupambana naye. Lakini ukiacha hapo, njoo wakati alipogombea Mbowe yale yale, njoo wakati alipogombea Tundu Lissu 2020, kwa mujibu wa yale matokeo ni asilimia 10. Sasa mtu anaweza kaniuliza, kwa nini yale matokeo wewe huoni kwamba yanaweza kuwa sio sahihi? Lakini sio tunayatumia kwenye kupima. Maana hiyo nguvu unaipima vipi? Sio unaipima hivyo. Lakini kuwa na nguvu ni kitu kingine, kuwa mpinzani ni kitu kingine. Hatuupimi upinzani kwa kuwa na nguvu. Yaani mathalan, mimi ninawezekana nikawa ni mpinzani, nina maono yangu, nina mtazamo wangu, lakini sina nguvu, pengine nagombea ubunge. Nguvu yangu mimi sio sawa na mbunge aliyepo anayegombea labda kupitia chama cha CCM. Sasa hii haimaanishi mimi sio mpinzani kwa sababu sina nguvu. Upinzani haupimi na nguvu. Unaweza kuwa na nguvu na usiwe mpinzani vile vile. Kwani Lowassa alikuwa mpinzani? Lowassa hakuwa mpinzani bana. Lowassa alikuwa ni CCM ambaye alikosa nafasi, lakini alipotoka kule akaona nitapataje madaraka, akatafuta upinzani kutafutia nini? Madaraka. Kwani Mpina alikuwa ni mpinzani? Asili yake Mpina sio mpinzani, amekosa ubunge, kukata jina ndio kaenda wapi? Kaenda huku. Kwa hiyo lazima watu waelewe kwamba tunapojaribu kuzungumzia nguvu ni kitu kingine na upinzani ni kitu kingine. Lakini pia kuwepo kwa watu wanaotumika kwenye vyama, hii ni jambo la kawaida. Yaani kwenye vyama kuwepo kwa watu, kwa sababu kila chama kinataka taarifa. Kwa mfano, ili washinde CCM, unatakiwa na wewe uwe na mamluki wako, uwaingize ndani ya CCM wakupe taarifa.
Upate vitu
Sasa unashindaje? Yaani politics ni taarifa. Yaani unajua sisi tuelewi mambo wapi. Ukisema Chadema sawa, wao wanatumika, hutaki kusema Chadema wanatumika. Ukizungumzia Chadema maana yake unazungumzia mfumo. Ukisema CUF unazungumzia mfumo, yani CUF nzima yenyewe iko kwa ajili ya kutumika. Ila anaweza kuwepo mtu mmoja mmoja anayetumiwa. Na vile vile wewe pia unaweza kufanikiwa ukawa na mtu mmoja mmoja ndani ya CCM unayemtumia. Kwa hiyo kuna wakati sisi wapinzani tunapata taarifa kutoka CCM. Si wakati wewe ni mpinzani, lakini kuna taarifa nyeti unazipata kutoka wapi? CCM. Maana kuna watu ndani ya CCM wao wanafanya nini? Unawatumia. Kwa hiyo kwenye kanuni ya politics Kuwa na watu ambao wanaweza kuwa wanahujumu taasisi au wanatoa taarifa fulani fulani, hilo ni jambo la kawaida, lakini hii haimaanishi taasisi nzima ndio uite eti hii taasisi nzima inatumika. Alafu Chadema wamekuwa na hizo lugha muda mrefu. Wakati Maalim Seif amefanya negotiation na Chama cha Mapinduzi, wakatengeneza kule CUF kipindi kile, wakatengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. Chadema walikuwa wanaita CUF CCMB. Sasa CCMB kwa sababu wanatawala wote Zanzibar. Lakini Maalim Seif alipoungana na Chadema, CUF haikuitwa CUF Chadema B. Haikuitwa CUF Chadema B. Yaani wakati wanasapotiwa hawajasema Chadema B, wanasema wapinzani wa kweli. Kwa hiyo upinzani wa kweli kwa Chadema ni pindi tu ambapo unakubaliana na mawazo yao. Kwamba ukienda kinyume na mawazo yao, wewe unakuwa sio mpinzani wa kweli. Wewe ni muongo. Kwa hiyo uwe mpinzani wa kweli, ukubaliane na Chadema. Yaani Chadema wakisema lala.
Lakini shehe alozungumza hivyo sio mwana Chadema, ni mwanakafu.
Narudia tena kwamba alichokifanya yule bwana amekopi na kupesti. Yaani maana yake hicho alichokizungumza Bwege ndio kinazungumzwa na Heche, ndio kinazungumzwa na Chadema kila kukicha. Yaani alichokifanya tu ni kwamba yeye amechukua yale yanayosemwa na Chadema, akaita vyombo vya habari naye akasema. Haya, tuchukulie katika hali ya kawaida. JCT wakimwambia na Bwege anatumika na Chadema. Yaani ACT na wao wakatengeneza story ya yeye, wakasema na Bwege na wewe unatumika na nani? Na Chadema. Kwa hiyo si maana yake si amesaliti msimamo wa chama. Kwa sababu mtu kama unaenda mbele ya vyombo vya habari alafu unasema ndani ya chama chetu kuna watu wanatumika, hiyo chama hichi ndio safi, maana yake unakisaliti nini? Chama chako. Kwa hiyo je, wakisema na huyu bwana Bwege na yeye amepewa mzigo.
Pengine anaona, kwa sababu kuna watu wanaona hawataki kupindisha pindisha, mtu anaona.
Ni kweli uko sahihi. Inawezekana pengine anaona, lakini kule kuona kwako, sawa, kule kuona kwako ambako wewe unaona lazima uje na fact sasa. Kwa mfano kama alivyokuja nazo Tundu Lissu, bwana Wenje kachukua hela kafanya nini, kamtaja na mtu. Sasa naye atakuwa tuambie kwenye chama chetu sisi ACT, kwa mfano fulani na fulani na fulani hao wanatumiwa, sawa, ili sasa. Lakini ukija na lugha ya jumla kwamba unajua ndani ya vyama vyetu hivi kuna watu ambao maanake unaonekana wewe unakwepa kwa sababu una ushahidi. Kwa sababu kama jambo una ushahidi hauwezi kuzunguka zunguka kona, utanyooka kwa sababu ushahidi unao. Lakini ukimwona mtu anajaribu kupiga piga mishele, ujue mtu huyo hana nini? Ana ushahidi. Kwa hiyo kimsingi mimi naheshimu mawazo yake. Ni mawazo yake, lakini mimi siamini hilo kwamba eti vyama vyote sawa vinatumiwa. Ila naamini kwamba ndani ya vyama wanaweza kuwepo vile vile watu wanaotumiwa, lakini huwezi kulaumu mfumo kwa sababu wale watu wanakuwa hawajatumwa na chama chako, kwa maana wewe mimi nakutuma ukatumiwe. Ni mtu mwenyewe ametengeneza mipango yake huko kimya kimya, anavujisha siri. Maana huyo anakuwa ni mamluki. Hata kile chama chenyewe kikimtambua kwamba tuna mamluki, maana kitamchukulia nini? Kitamchukulia hatua. Kwa hiyo huwezi kukilaumu chama kama taasisi. Kama unamjua mamluki unamtaja mamluki, kama vile ambavyo tumeona Chadema kwa mujibu wa Bwana Tundu Lissu wanaendelea kuwa na mamluki ambaye ni Wenje kwa mujibu wa Tundu Lissu, lakini vile vile tunaona wanaendelea kuwa na mamluki ambaye ni Sugu kwa mujibu wa Tundu Lissu. Na nasema ni Sugu kwa sababu alisema ule ukanda wa Sugu wakati wa uchaguzi umeingizwa hela chafu. Kwa mujibu ndio mamluki. Kwa hiyo tungeona Chadema inajisafisha kwa kuwashughulikia hao ambao ni mamluki.